Watakuja kubadilisha ile pitch, sio nzuri.
Sawa shemeji. Cha pili kafanya nini?
Refari anaruhusu kung fu. Lengo wanakiri kwamba watakaa chini na Baka kuzungumza naye kwa sababu hiyo itakuja kuwagharimu kwenye mechi nyingine.
Imeshakuwa ni mwendelezo.
Namna gani vijana wanaweza wakacheza, ila naona kama kafufuka nani
Nani tena?
yule Conte
Moussa Bala Conte aliye
aje akapiga ionekane izunguke afanye, na amepata bahati ya kupenda mashabiki wa Yanga. Hata kama ange control kakataa, wanajua ile ni style ya nani hapa Pacome, Yanga wanashangilia matokeo, asikudanganye mtu yoyote.
Jana wewe ukawa unataka zile penalti ashinde Azam jana. Mungu Bwana.
Kuna unafuu kidogo, Azam angeshinda.
Ngoja ngoja shemeji. Kwani wewe umeumia Yanga kuchukua kombe? Sema ule ukweli.
Nimeumia mimi, nimeumia kwa sababu yule ni adui yangu mimi.
Ah, ndio. Sana tu.
Aye,
Ndio maana wape hongera watani zako. Kwani utani ndio unamnyima mtu hongera?
hawajipe wajipe wenyewe.
Wewe hutaki?
Mimi sitaki wape hongera,
Hata usipo hapa kombe wanalo.
wakae nalo. Kwa nini wachezaji wetu hawapati performance kama tunavyowatoa huko tunavyowachukua?
Mnavyowachukua. Ndio.
Yaani jambo mimi ndio linaniumiza mimi. Jana ameonyesha yule bwana kama anataka kumtoa kwa mkopo tupata sisi Conte.
Nani?
Conte atupe mkopo sisi.
Ah, umeanza sasa. Wenzako akatafute mchezaji wewe ukachukue kwa mkopo.
Wanataka kutoa kwa mkopo au namna gani?
Wewe unawapaje ushauri?
Ekuwa mfukuze tu.
Kwa mfano tena.
Ana uwezo yule bwana. Alafu jana Yanga kutaka kujua alikuwa amezamiria. Walikuwa na hasira na lile kombe, utafikiri labda kombe la maana sana pale. Watu wengi, yani ile ni sehemu watu wengi walijaa watu wa Yanga. Na nikataka kuchezea na makofi.
Unataka kuchezesha makofi eh?
Nikataka kuchezea
Shemeji tayari ashaanza kukandikwa na maneno asubuhi asubuhi. Nimesikia kuna mtu anakuambia kila mtu ni Yanga nchi hii, sema nyewe wengine mliasi tu.
umri wake unaweza kasema hayo, si umri mdogo huyo. Kaja kuiona Yanga bora kwa injinia, ana haki ya kutukana.
Lakini mimi kila nikiangalia nagundua wana Simba mmechanganyikiwa baada ya kuona shemeji hata begi uvui kwa nini?
Ili begi yote nimpe rafiki yangu hapa kwanza nishikie. Unajua kukosa furaha bana.
Kombe hilo.
Alafu jana Yanga kutaka kujua alikuwa amezamiria. Walikuwa na hasira na lile kombe, utafikiri labda kombe la maana sana, lakini ndio maisha alichukua tayari.
Yaani ngoja lile kombe sio kombe la maana wala nini?
Asimishe naishia Zanzibar tu lile.
Ah, kumbe.
Ile ni mwisho naishia Zanzibar.
Ila ulienda kushiriki?
Na sasa ndio utaratibu wa nchi yetu ulivyoweka, lakini ingekuwa kama ni hiari, mimi singeona kwenda kushiriki. Lina nini?
Shemeji.
Kwa sababu lile alinipeleki mahala popote.
Zitaki mbichi hizi.
Nashiriki kweli na nishawahi kulichukua, lakini halina ule mvuto mkubwa kusema kwamba mimi naweza nikanipeleka mahala popote.
Shemeji wewe mwongo.
Ni kweli jana ile si ni jamii ya kufungua ligi.
Kwani ngao inakupeleka wapi?
Hii niende kachukue kombe kubwa. Yeye ina maana.
Yaani shemeji kulikosa tu ile kombe na hasira zako za kusema kwamba eti kwa sababu kachukua Yanga.
Yanga mimi nilikuwa najua Yanga atachukua. Na jana nilikwambia kwamba mechi itakuwa ngumu, itakuwa na upinzani kwa sababu kwanza moja ile ndio kombe la Azam. Mtu aliyeumia zaidi ni Azam.
Ndio. Sio wewe.
Azam ndo kaumia kwa sababu ndio kombe lake. Hivi ndani ya Tanzania bara au Jamhuri ya Muungano, Azam anaweza akachukua kombe gani?
Azam anaweza kuchukua kombe gani?
Kombe gani anaweza akachukua Azam?
Ligi kuu sasa kuchukua.
Miaka mingapi iliyopita?
Mingi kidogo.
Basi ukimwangalia kapande 2008 mpaka alipokuja kuchukua mara moja ni zawadi akapata, lakini kombe lake kabisa Azam kabisa. Na mpaka analia machozi yanamtoka ni hili la Mapinduzi.
Lakini mechi umeangalia vizuri.
Ile mechi nimeangalia vizuri sana. Nimeangalia mambo mengi. Kwanza ni wasifie Azam cha kwanza. Pamoja kwamba
Unawasifia kwa kipi?
kama watakuwa na akili ya wameamua kucheza mpira, wakakaa na yule mwalimu miaka 4, kuna kitu atawapa.
Ndio. Ibenge. Ukimaanisha nini?
Angalia wachezaji alivyowatengeneza wa Azam, watoto wadogo wadogo, ina maana baadaye wanakuja kuwa wachezaji muhimu zaidi kwenye klabu ya Azam. Na yani ameitengeneza Azam kuwa ni timu yenye, ukiangalia timu ya Yanga ilivyokuwa, ukiangalia timu ya Azam, huwezi kulinganisha kwamba wanaweza kaenda mpaka dakika 120 alafu akiwa wamepungua.
Yaani shemeji, mbona kama nyewe wana Simba mmegamia hapa tu pa kupungua 120.
Tunaangalia uwezo wa Yanga jinsi ulivyo. Kwa sababu kupungua kwa Azam sisi tulijua kwamba mechi imeisha pale pale.
Pale pale.
Lakini mwalimu aliinuka akabadilisha mfumo, akazungumza na wachezaji wake, ndio tumekwenda mpaka dakika 120 kwa kuangalia.
20.
Lakini ilivyochangia ule mpira kutokuwa na mvuto mkubwa zaidi, mambo makuu mawili niliyoyaona mimi. Kwanza moja, uwanja.
Uwanja.
Uwanja ulikuwa mbovu.
Uwanja una shida gani? Mbovu ule.
Ule uwanja wa Amani ni bora zaidi.
Pitch, ile pitch.
Ngoja shemeji.
Si nitakueleza wewe mpira uangalia.
Ule uwanja una ubovu gani? Nimeangalia.
Vitu vilivyoharibu mpira jana mechi ile kutoa kwenye ubora zaidi ni vitu viwili. Pitch na referee.
Pichi imehusikaje?
Hawa pitch, angalia ule mpira wakati ukipigwa pasi, mpira unapigwa na kasi, lakini ule uwanja unasababisha ule mpira kasi ipungue.
Wewe vile vipira vipira ndio.
Mpira baada ya kudunda hata mara moja unakwenda kama kuna maji yamejaa. Nafikiri wewe mpira jana kuangalia.
Mimi nimeangalia ila unachokisema mimi sikukiona.
Hujaangalia ule uwanja, ule mpira ukipigwa pasi, unanielewa? Unaweza ukaona kama mpira unakwenda kwanza unatoka nje, lakini unakwenda unatua kama kuko kwenye maji. Ukipiga pasi mpaka utumie nguvu zaidi, uwezo ukapress kwa kawaida kwamba mpira utembea kama unavyotembea kwenye nyasi za kawaida au kwenye viwanja vingine. Unaona kama walikuwa kwenye madimbu ya maji walikuwa wanacheza. Ule mpira jana hujaangalia ule uwanja uko vizuri. Na mimi nachotaka kueleza ule uwanja kwa jinsi ulivyoonekana jana, kwa washauri wa rais watakuja kubadilisha ile pitch.
Sawa shemeji.
Sio nzuri.
Sawa shemeji. Cha pili kafanya nini?
Referee anaruhusu kung fu. Referee anaruhusu kung fu kwenye mpira wa miguu.
Wewe umeona kung fu jana?
Kuna mtu kapasuka jana macho makapigwa mtu na nani na Baka. Lakini refa anakuambia tuendelee. Amepata bahati nzuri refa na mapenzi ya Yanga. Hataki kuona makosa upande wa Azam, anaona makosa upande wa Yanga peke yake.
Ngoja shemeji, mpaka umenichanganya hapa.
Anakuchanganya vitu, tumeangalia mpira wote.
Ndio.
Sasa kung fu zinaruhusiwa kwa mpira wa miguu?
Kung fu.
Hivi zinaruhusiwa hivi?
Hiyo hairuhusiwi.
Sasa kadi refa kwa nazo?
Labda hajaona. Ila kweli pale shemeji, kweli usione pale.
Ndio nasema kwamba kuna wakati mwingine ungepata bahati ya kupendwa na referee, nafasi unaitumia.
Kwa ngoja, aliyependwa hapa ni Yanga au Ibrahim Bacca?
Labda una unasaba wa kifamilia tuweze kujua.
Inawezekana eh?
Inawezekana kwa sababu viongozi wa Yanga wanakiri kwamba watakaa chini na Baka kuzungumza naye, kwa sababu hiyo itakuja kuwagharimu kwenye mechi nyingine.
Imeshakuwa ni mwendelezo.
Utakuwa ni mwendelezo. Lakini kwa sisi ambao tuna wajuzi wa masuala ya mpira kwamba uwezo wake ndio umeisha. Mbona mwanzoni hakuwa hivyo?
Mwanzoni sasa anapiga chini, sasa hivi kahamia juu.
Uwezo ndio unaisha. Yaani tayari kashatumika, anaelekea kwenye kwenda ukingoni. Kwa sasa anakuwa anaona kwamba kwa nini zamani nilikuwa naweza mkuhubiri mtu kumpushi kufanya hivi na kuaje? Kwa hiyo sasa ameamua kutumia current.
Sasa mbona pale shemeji hata mpira haukuwepo pale?
Ndio tabia, ndio uwezo ndio umeshafikia mwisho. Uwezo ukisha kufikia mwisho, unaweza ukafanya jambo la ajabu, ndio kama yeye. Wewe mpira ndio unaelekea mwisho.
Kwa kile kitu cha ajabu.
Sasa kwa mfano sasa ndio una hali unafanya namna hiyo, unafanyaje?
Nje.
Hujaigharimu timu?
Unaenda kuoga.
Sasa hujaigharimu timu.
Tayari.
Na kwanza mwalimu kama ana maana sasa hivi anatakiwa simpange. Labda amechoka. Unaelewa? Mwamnyeto yupo.
Mwamnyeto tunaona kama amerudi kwenye maisha yake yale yale.
Yapi?
AFCON na huko tofauti.
Sasa ndio kama hivyo kwamba kakuta Yanga wanamwamini Baka kuliko yeye, lakini yule sisi tunamwamini ni bora zaidi kuliko kwenye national team kuliko.
Yeye. Ngoja ngoja shemeji. Kwani wewe umeumia Yanga kuchukua kombe? Sema ule ukweli.
Nimeumia.
Ndio.
Mimi nimeumia kwa sababu yule ni adui yangu mimi.
Sana tu.
Yeye anapata faida vipi nisipate faida?
Ndio maana kombe umelikataa mapema, ukasema huko kombe lenyewe linaishia Zanzibar.
Ndile. Ndio utaratibu ulivyo. Kwani huku kuna mapinduzi?
Hakuna.
Basi ile isha Zanzibar.
Lakini sina kuja kukaa kabatini Jangwani.
Hapo sawa, waliweke tu likae, lakini halina issue yoyote.
Haina issue yoyote.
Huwezi kushiriki kombe lolote, halikupi nafasi ya kushiriki mashindano mengine wala kufanyaje. Ile inaishia hapo hapo.
Jana ulikuwa uko upande wa Azam muda wote shemeji.
Kwanza mmoja sikuwa upande wa Azam sana.
Kwa nini?
Kwa sababu Azam siwezi kuwa upande wa kwanza alinifunga. Na wala siwezi kuwa upande wa Yanga. Nilikuwa naangalia mimi mpira namna gani vijana wanaweza wakacheza. Ila naona kama kafufuka nani?
Nani tena?
Yule Conte.
Moussa Bala Conte aliyekupeleka fire kule.
Jana kapiga mpira. Jana. Ndio maana tunasema mchezaji tu tunawavumilia, tunawapa nafasi.
Hivi kama ndio wewe pale unamwambia kwamba abaki au unamtoa kwa mkopo?
Unamtoaje katika Yanga zio mchezaji kama yule hakuna sasa hivi. Kuna kiungo kama Conte Yanga, nitajie nani?
Wewe unataka kuwauza. Unawauza Yanga eh?
Kwa kufanyaje?
Kwamba
Hivi ndio maana nakwambia wewe jana shemeji, kuna sehemu kuangalia mpira umesimuliwa. Jana ndio alikuwa nyota kwa Yanga nzima.
Hii ndio alikuwa nyota pale Yanga nzima.
Nani mnitajie mwingine?
Pacome.
Yule jana ndio akucheza mpira kabisa rafiki yangu jana.
Yeah.
Jana hajacheza mpira. Alafu sasa umaarufu unaanza kumzidi, kila mpira akipata hata sehemu ya kupiga pasi ya mara moja ageuke nao kama rangi yake ya kichwani.
Ionekane izunguke afanye. Na amepata bahati ya kupenda mashabiki wa Yanga. Hata kama ange control ikakataa. Wanajua ile ni style ya nani hapa Pacome, Yanga wanashangilia. Bali tuombe bahati kwenye ni style yake.
Wanajua ni style ile. Kijana kapiga style.
Yani tuombe kwa wakati mwingine kwenye maisha unaomba bahati. Pacome amepata bahati ya kupendwa na mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Lakini ukiangalia jana mtu ambaye alikuwa ameibeba Yanga ni Conte. Kacheza mpira mmoja mkubwa sana.
Kaweka Yanga mabegani hapo.
Sana.
Wacha wewe.
Sana. Yaani mpaka nilikuwa nafikiria ndio huyu huyu au
Wanataka kumtoa kwa mkopo.
wanataka kutoa kwa mkopo au namna gani?
Wewe unawapaje ushauri?
Ekuwa mfukuze tu.
Kwa mfano tena.
Ana uwezo yule bana.
Ah, wewe nambari 11 mgongoni.
Ukimpa Chembela akifanya mazoezi yule Chembela ndofaa.
Yaani ngoja, yaani Chembela anayekuwa bora Chembela.
Chembela kwa bora.
Huyu Chembela.
Lakini angalia jana, unajua kuna wachezaji tunasema tunawavumilia, tunajaribu kuwapa nafasi za kucheza.
Ndio.
Jana ameonyesha yule bwana kama unataka kumtoa kwa mkopo tupata sisi Conte.
Nani?
Conte atupe mkopo sisi.
Ah, umeanza sasa. Wenzako akatafute mchezaji wewe ukachukue kwa mkopo.
Sasa kwa sababu Yanga sio naona hafai, watupe sisi.
Upe wewe.
Wanipe mimi. Yule jana kwa uwezo alioonyesha jana, Azam sasa hivi wanatisha sana. Azam wanacheza kitimu. Azam wanacheza kimbinu.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi kukufunga.
Ani sahihi. Na mimi nashukuru kutokwenda kwenye fainali.
Kwa nini?
Kwa kiwango chochote kile Simba angeingia hata na Azam asingetoka, hata angeingia na Yanga asingetoka. Kwa viwango vile nilivyoviona jana.
Umeviona jana ile. Ile mbungi ile.
Kiwango kilichoonyesha jana, tungeingia sisi tungefungwa na Azam, hata tungecheza na Yanga tungefungwa. Bora tulichofanyika sisi kuishia hapo tulipoishia, tujenge mambo mengine, tutakutana mwakani.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Mapinduzi hayajaisha leo, itaendelea tu.
Ya na milele na kiama na kiama yani. Yaani mpaka kiama kitokee ndo mashindano yale yafu.
Asa Yanga wameongeza kombe kabatini.
Yatakuwepo. Ni nyakati pia. Narudia maneno yangu, nyakati zikubali. Ukizikubali nyakati wala upati shida shemeji.
Ulikuwa unaangalia mpira na nani? Ushabiki wa Yanga au ushabiki wa Simba?
Tulikuwa na watu wengi sana, mmoja Yanga, mmoja yule pale Dialia, yule pale. Yule aliyekaa chini pale.
Ndio ulikuwa naye.
Nilikuwa naongea naye jana, nilikuwa nione tulikuwa watu wengi pale kwa Mfilipino pale. Watu wengi, yani ile ni sehemu watu wengi walijaa watu wa Yanga. Na nikataka kuchezea na makofi.
Unataka kuchezesha makofi eh?
Nikataka kuchezea na makofi mle ndani.
Kwa nini? Kwa nini?
Niliwaambia Yanga kumbe nao ni mbovu tu kwa Azam. Watu wako tisa, timu imetimia yote na maprofessional wote wamemaliza wote kwenye benchi.
Wakakugeukia.
Kuna mtu akataka kuinua chupa akamwambia mimi hapa nyumbani mimi sipigwi. Mimi hapa niko nyumbani, unanisha niambia ni kweli. Yanga kuna aliyebaki kwenye benchi yule wale wageni ambao waliosajiliwa.
Nani?
Lakini wanaoma kutisa vijana wadogo wadogo tu. Na Azam zaidi ya wachezaji sita sio wangapi wanne hawapo.
Kile kile kikosi kilichowapigeni nyie kile.
Kile bora. Ndio maana nasema kama Azam kweli watakaa na Ibenge ndani ya miaka mitatu atasumbua kwenye ligi yetu.
Atasumbua.
Atasumbua.
Sio kuchukua ubingwa tena.
Atasumbua. Huyo Lawi sasa hivi unamtaka?
Lameck Lawi alikuwa mpya.
Lameck Lawi unamtaka? Yule nani anachezaka mshindo sana, anachezaka na mshindo, anachezaka namba 3.
Pascal Msindo.
Anacheza namba 3. Kuna dogo mmoja aliyesimama yule umemwona?
Aya.
Unamkataa kabisa.
Yaani kama Pascal Msindo alikuwepo hivi.
Mimi wewe Faisal hata kujua kama timu ina Faisal huwezi kujua.
Hii yupo Faisali lakini sio Feitoto. Yupo Faisali bado. Kijana mdogo.
Fei.
Yaani bado hata hajakomaa yule.
Sasa balaa yule dogo aliyepigwa kadi nyekundu.
Yule hatari yule. Sema sasa ndo ile ya mwisho alichukuaje ile kadi naye yule. Kamgeuza mtu.
Ni hapa ni pressure mpira. Lakini mbona makosa yale Yanga wamefanya mengi tu.
Yale ya vile.
Mengi tu amefanya.
Kwa hiyo nataka kumaanisha ni kwamba refa alikuwa na bingwa wake kichwani hapo.
Nani? Unasaba wa ndugu zake wa Yanga. Unanielewa? Unasaba. Ndio maana kwambia vilivyoharibu game ya jana ni vitu viwili. Pitch na referee.
Mzee Masatu, tunarudi kwenye ligi sasa. Ligi kuu kabla haijaenda, tunaenda kimataifa. Wewe una experience de Tunis.
Mimi kiufupi mimi zile mechi hata kuangalia ni ngumu.
Unakuwaga mnyonge.
Ni ngumu sana.
Yaani tukifika hapa tu unanikatisha tamaa hapa shemeji.
Simba sinaijua. Simba ya vita naijua.
Ile Simba ya nini?
Simba ya vita naijua.
Hii sasa hivi ni Simba ya nini?
Hii. Ai, Simba ni aina yake, acha tuiangalie.
Utajua siku hiyo.
Simba ni timu yenye maajabu, lakini sioni kwa sababu nimeangalia kweli kwenye ligi mwaka jana tulikuwa na performance nzuri sana kwenye mechi za kimataifa, tofauti na performance ilikuwa kwenye ligi. Lakini safari tumekuwa na performance mbaya kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo hili linanipa mashaka, sijajua.
Haujazoea kuiona Simba inafanya vibaya kimataifa.
Sijazoea kuiona miaka mingi, kwa sababu ni timu yenye historia, na nikiangalia sana miaka ya nyuma mimi napata maumivu, naumia kwa sababu tunafeli vipi? Mimi kinachoniumiza, kwa nini wachezaji wetu hawapati performance kama tunavyowatoa huko, Tunavyowachukua?
Mnavyowachukua. Ndio.
Yaani jambo mimi ndio linaniumiza mimi. Na ndio nikasema kwamba ningekuwa mimi ni nafasi katika klabu ya Simba kama kiongozi, nisingefanya usajili.
Ungefanya nini?
Tutatue kwanza ile tatizo, tulimalize, tulijue kwa nini wachezaji wetu hawapati performance nzuri tunapowasajili.
Kwanza mfahamu nini shida.
Kwanza. Kwa sababu mwanao haendi shule, unatakiwa ujue kinachomkataza asiende shule ni kitu gani,
ili kirekebishwe.
Kuna watu wanamtisha njiani, au kuna mwalimu anamuogopa, au kuna wanafunzi wenzake kule ndani wanamuogopa. Ukishalimaliza hilo sasa ndio unajua kwamba kumbe mwanangu haendi shule kwa sababu hizi na hizi, ili mimi nalikabili sasa ataenda shule. Mimi sitaki tusajili kwa sababu kila mchezaji tunamleta yuko kwenye ubora wa hali ya juu, lakini akifika Simba siku mbili hatumtaki, inakuwa.
Mechi tatu
Lakini akitoka tu tayari mchezaji tunamtamani tena, Anauwasha, anakuwa na uwezo mkubwa.
Anauwasha tena.
Kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi haya yalikuwa ndio mambo ya kutaka tuiangalie ndani ya Simba yetu.
Sawa, malizia, wape hongera Yanga wamechukua kombe.
Sasa si hatuwapi hata hongera, wenyewe wanajipa wenyewe. Sio mmemsikia hapa Makawila anavyotamba.
Wape hongera watani zako.
Wajipe Wajipe wenyewe.
Utani ndio unamnyima mtu hongera. Wewe hutaki?
Mimi sitaki wape hongera.
Hata usipo hapa kombe wanalo.
Wakae nalo hilo hilo. Mwakani mapinduzi yapo.
Utaenda utatolewa nafasi ile ile.
Nitashiriki tena.
Na yule yule mtu atakutoa.
Sasa kwani mbona kikombe cha Azam wanachukua? Kwanza kile kikombe tunapokezana tu. Simba, Azam, Yanga, yaani kila mtu mwingine zaidi ya sisi.
Mbona ligi kuwa mpokezani kama mapinduzi?
Huku tena huku sayari nyingine tumekwenda.
Sayari nyingine.
Sayari ziko nyingi, ziko sayari 12, kuna YouTube, kuna nini. Kwa hiyo sisi tuko sayari nyingine. Huko tuache kwanza kutengeneza. Huko acha kwanza tutengeneze.
Lakini uliona Manula alivyoidaka ile hapa kombe.
Ndio nilikuwa nakwambia kwamba wale watoto wamekosa uzoefu, lakini kama watapata uzoefu, kwa sababu mtu ambaye amekuwa amewarudisha kwenye game na kuwapa ushindi alikuwa Aishi Manula.
Ndio.
Kwa sababu tayari ile penalty wao walishajua kwamba sisi tumeshapungua na game inaisha. Lakini Aishi Manula anakwenda kuwatengenezea Mola aliyokuwarudisha kwenye mchezo. Wenyewe wamekwenda kucheza kwenye penalty. Kuna mtu akaenda kafumba macho kafika kampasia golikipa. Na wao Yanga walivyoona kosa limetokea, kwa sababu wana uzoefu wakajua hatuwezi kufanya makosa haya tena. Unaelewa? Wakamaliza game. Kwa hiyo lakini ligi ya mpira wa Tanzania umepanda sana. Mpira wa Tanzania umepanda.
Mpira umepanda eh?
Umepanda sana kwa sababu tunatamani kuona hizi mechi za Tanzania, timu zetu za Tanzania kwa zinacheza zinavutia, zimekuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo ilikuwa jambo jema. Ilikuwa jambo jema.
Haya shemeji, ila umegoma kutuko hapa hongera.
Si wapi hongera Yanga.
Wewe utoi.
Mimi sitoi. Bana, yale maneno yako yalikuwa sahihi jana. Kumbe Shenaso yuko Oman.
Yuko Oman.
Yuko Oman. Sasa wewe kuna kwa nini kuniambia sasa?
Mimi sasa ulinichanganya kuanzia kwenye jina lenyewe.
Anatusikiliza, lakini nafikiri tuko pamoja. Ameniambia yuko Oman. Ni mwanafamilia, ni mdau wetu, anatufuatilia sana. Lakini tuko pamoja naye. Tuko pamoja naye na pia kikao cha harusi bado kinaendelea.
Ndio.
Kitakuwa cha kwanza Ijumaa hii. Inshallah mimi nitakualika twende.
Ijumaa hii, kesho kutwa, yani kesho kutwa, kesho Alhamisi, kesho kutwa. Takuja.
Saa 10.
Takuja tuombe uzima.
Basi tuko pamoja rafiki yangu.
Wasalimie.
Yanga wana haki ya kututukana, wamekuwa kwenye kilele cha mafanikio. Wana haki yao. Na mpira ni matokeo. Mpira ni matokeo. Asikudanganye mtu yoyote.
Jana wewe ukawa unataka zile penalty ashinde Azam jana.
Kuna unafuu kidogo Azam angeshinda Kuliko Yanga.
kuliko Yanga.
Yaani hilo kwenye moyo wangu ile alijifichi.
Bora
angeshinda Azam. Na nilimshangilia sana adui yangu Aishi Manula baada ya kudaka ile penalty. Nilimshangilia sana.
Shangilia mno.
Sana. Unaona bana. Na nikasema na nikawaambia kwamba Yanga sasa kwenye penalty ya mtoko sababu Aishi Manula lazima akachukue penalty mbili. Na kile kipigwa horobo. Aya.
Ikipigwa
horobo imo. Da. Yaani kwa kweli nilinyong'onyea sana.
Salimie mwenyekiti mimi niondoke.
Mwenyekiti tuko pamoja kaka.
Kila kipigwa horobo.
Horobo imo. Aishi Manula bana kadaka ile kuwarudisha kwenye nani baada ya kuhakikisha kwamba kombe kinabaki.
Sio alikosa ubora vipi?
Alikuwa anakitaka.
Alikuwa anakitaka sana, lakini shida unajua Juma Kaseja alikuwa anatega. Juma Kaseja anaweza kukulazimisha kwenye nafasi ya wewe ya kupoteza. Akaamua kwenda sehemu anayojua hii penalty inaweza kuidaka. Lakini akaamua kuwa anakwenda na kwenye eneo moja. Watu wote akili na wao kwamba watu wote kumbe wanafungwa huku. Atakayekuja huku mnakopiga ndio yeye anakwenda kuzichukua zote mbili tatu.
Kwanza
Sasa yeye alishawatega Yanga, walishajaa kwamba tayari wanapiga kushoto. Yeye atakuwa afanye juhudi ya spring ya kwenda kushoto kule, angefumania hata mbili tatu.
Ndio ishapita hiyo.
Isha mwakani tukijaliwa afya njema.
Haya shemeji, asante.
Tuko pamoja.
Haya.